Kanuni siku zote za ufalme wa Mungu ni kwamba Mungu ana reward au anatoa thawabu mahali ambapo mtu ametoa thamani. Yaani wanasema God rewards usefulness au rewards value kwa mtu yote ambaye anatoa thamani. Sasa thamani yako wewe inaweza ikawa bidhaa unayotoa au huduma unayotoa au masuluhisho unayoyatoa kwenye maisha ya watu. Hayo ndio yanakujengea thamani. Unaweza ukakumbuka kipindi kile ambacho Farao na Yusufu ndo walipokuwa wameshikilia uchumi wa dunia. Sasa thamani waliokuwa nayo ni nafaka. Kulikuwa hakuna mahali pengine unaweza kupata nafaka zaidi ya nchi ya Misri. Kwa hiyo walikuwa wamekusanya thamani. Kwenye kitabu cha Mwanzo 47 mstari wa 14 inasema Yusufu alikusanya nafaka yote ilikuwa pale Misri. Kwa hiyo dunia haikuwa na namna zaidi ya kuitafuta nafaka, na walikuwa waendi mikono mitupu, mtu wa Mungu, walikuwa wanaenda na fedha. Kwa hiyo popote penye thamani, kama nilivyosema, popote penye mzoga tai wanakusanyika. Kwa hiyo popote penye thamani, hapo pesa itaenda.